Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea na kipindi Nuru za Ramadhani, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ni katika wale walioafikiwa kuweza kuipata Lailatul Qadri katika mwezi kama hunu, waliosamehewa makosa yao yaliyotangulia na yatakayokuja. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie katika kila lililo kheri na sisi, na atuepushie kila ambalo lila shari na sisi, atupatie duniani mazuri na akhira mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anapomuona mja wake ana bidii katika ibada, basi humsahilishia zile njia za kuweza kuyafikia yale walioyafikia wema waliotutangulia. Na Muislamu siku zote huwa hachoki kulisha katika ibada, hachoki kufanya ibada wakati atakapokuwa amezijua ibada zile hutekelezwa namna gani. Ala sabili almithal, Muislamu huwa ana hamu ya saumu yake itakabaliwe, saumu yake itakabaliwe na isiwe ni yenye kuregeshwa katika wale ambao saumu zao huwa wapigwa nazo za uso, wala Mwenyezi Mungu asitujalie katika hao. Hufanya bidii akafunga na akaepuka na akafanya yale ambayo yameamrishwa, akaepuka yale ambayo yamekatazwa, ili saumu yake iwe sahihi. Walakin kwa kuwa pengine hakulitilia umuhimu suala zima la zakatul fitri, suala la zaka za fitri, zaka ambazo hutolewa jua likizama, mwezi ukionekana, na ikawa imethubutu kwamba ni Idi siku ya pili inayofuata, kuanzia wakati ule mpaka watu kabla hawajaswali Idi, hunu ndio wakati wake wa kutolewa zakatul fitri. Sasa ikawa hakulitia akilini hilo, akaliwachilia mbali lile, hajui kwa kuwa ni sababu yaweza kuwa ni pingamizi kati yake yeye na ibada kama ile kutakabaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana hayo, tuondoke katika nuru ya Ramadhani leo kwa kuwa tusifanye lolote katika ibada na ikawa hatulielewi, ili tusifanye ibada kulingana na matamanio ya nafsi zetu vile yanavyotupeleka. Mosi. Pili, tuondoke na nuru ya Ramadhani kwa kuwa somo zetu hazitakabaliwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala illa baada ya kuwa tumeitekelezea saumu kama hino zakatul fitri. Zaka za fitri wanavyotuelezea ulama katika fiqihi, zampasa kila Muislamu, yani amewajibika Muislamu yoyote kutoa zaka za fitri. Zaka za fitri si zaka ambazo zampasa zamlazimu tajiri peke yake, bal hata maskini amewajibika kutekeleza zakatul fitri. Zakatul fitri Ikiwa zimempasa kila aliyekubali la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sawa awe ni mume, sawa awe ni mke, sawa awe ni mtu mkubwa, sawa awe ni mtoto mdogo, awe hali yoyote atakayokuwa, madamu ana la ilaha illallah ameikubali, akubali kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, na akiri kwamba Muhammad ni mtume, huyo ana sharti ya kwanza ya kupaswa kutoa zakatul fitri. Sharti ya pili ni wakati mtu itakapokuwa amepata sehemu katika Ramadhani na sehemu katika mfungo mosi Shawwal. Ala sabili mithali, katika mifano ambao watupigia ni mtu ameishi toka mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatimata inda al-maut, mwisho mwema wakati tukiondoka duniani. Mtu ameishi siku zote hizo mpaka mwisho wa Ramadhani, jua lilipozama mwezi ukaandama, na ikathibitishwa kwamba kweli mwezi umeandama, siku inayofuata ni Idi. Kwa hivyo yule bwana amepata sehemu katika Ramadhani na amepata na sehemu katika Shawwal, mfungo mosi. Walakin maisha hayakumtukua ila ilipofika Ishai ikawa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kafariki. Yule madamu ni Muislamu na amepata sehemu katika Ramadhani na sehemu katika Shawwal, huyu amekamilisha sharti ya pili katika masharti yanayompasa mtu kutoa zakatul fitri wakati akiwa na masharti hayo. Sharti la tatu ni awe anacho chakula cha usiku ule wa Idi na mchana wake, nyongeza ya ziada ni lazima atoe zakatul fitri. Masharti haya matatu yakikamilika, huyo hana budi, ni lazima aitekeleze zaka kama ile, na iwe ndiyo sababu ya kutahirishwa aliyefunga, saumu yake ifanye safi, iweze kutakabaliwa na Mwenyezi Mungu, na yale machafu machafu yaliyopatikana katika saumu yake wakati alipokuwa akifunga. Masharti haya matatu tukirejelea kwa haraka haraka ili tuzidi kuelewa, ni mtu kwanza awe Muislamu, pili awe amepata sehemu katika Ramadhani na sehemu katika Shawwal, tatu awe amepata chakula cha usiku kama ule wa Idi na mchana wake. Nyongeza ya ziada ni lazima aitekelezee zakatul fitri. Ikiwa tumeyashika masharti hayo matatu, tuje katika amthila, mifano ambayo tuweza kuipiga tukafungukiwa kwamba zaka hizi za fitri zisieleweke na isifahamike kwa kuwa yawapasa matajiri peke yao, bali zakatul fitri yampasa kila huyo aliyekamilisha masharti haya. Mtu nyumbani kwake sitting room ana saa moja, bedroom ana saa ya pili, sio jikoni kuna saa ya tatu. Saa zile lau utazipigia hisabu utapata zaidi ya 1000 na ikiwa tumechukua ni saa zile rahisi ni 1000 na. Vipi huyu awe ataishi njaa usiku wa Idi na mchana wa Idi na hali ya kuwa ana vitu vya thamani kama hivyo? Hapo bado hujaenda katika kabati lake kuangalia kanzu alizonazo ni ngapi, huja kwenda kutizama kofia anazozivaa ana ngapi, huja kwenda kutizama suruali na mashati na nguo za kawaida nyinginezo ana kiasi gani. Hapo bado hujatizama vyombo vyake vya jikoni viko kiasi gani. Kisha yule akwambie kwamba mimi ni maskini, sina cha kutoa katika zakatul fitri. Muislamu wa hakika, wakati mwezi ukiandama wa Ramadhani, huwa ajiandaa mapema na suala zima la zakatul fitri, kwa sababu ajua wazi ya kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amelizungumza suala hili kwa kuwa ndiyo sababu ya mwenye kufunga kuweza kutakabaliwa saumu yake na kutahirishwa yeye na yale machafu ambayo yalipatikana pengine wakati alipokuwa akifunga. Pengine aliwahi kuteleza akazungumza urongo, aliwahi kupiga pajwi ambalo halina maana yote, mazungumzo yani ambayo kwamba hayana msingi. Hasa yote yale ni machafu ambayo yapatikana katika somo. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambia kinachotahirisha saumu ya aliyefunga ni kutekeleza zakatul fitri. Zaka za fitri hupatiwa Watu sampuli nane wale wale ambao hupatiwa katika zakatul mali, kwa sababu zaka katika Uislamu ziko mara mbili. Pana zaka za fitri ambazo hutolewa baada ya Ramadhani, yani ile kesho ni Idi, leo usiku wa Idi, mchana wa Idi ndipo inapotekelezwa zakatul fitri. Na zaka sampuli ya pili ni zakatul mali, zaka za mali, ambapo ni maelezo mengine ambayo yahitaji pia yazungumzwe ili watu waelewe ni mali gani ambayo yafaa kutekelezewa zaka. Zakatul fitri hutekelezewa na hupatiwa watu wale wale ambao hupatiwa katika zaka za mali, ambao ni watu sampuli nane waliotajwa katika Suratu Tauba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati aliposema innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin walamilina alaiha walmuallafati qulubuhum wa fi riqab walgharimina wabni sabil. Mbegu nane hizi ambazo kwamba zimetajwa katika hii sura ama katika hii aya, kama wao ndio wanaopatiwa katika zaka za mali, kadhalika ndio hao hao ndio wanaopatiwa katika zakatul fitri. Suala ambalo mara nyingi huwa likisimama katika suala zima la zaka za fitri, je, nafaa kutekeleza thamani ya chakula badali ya kutoa chakula? Kwa sababu wapata maskini yule yule ambaye amepelekewa chakula ndiye yule yule ambaye mimi pia nitampelekea, kiwe ni chakula juu ya chakula juu ya chakula, na ikawa hana njia ya kujimudu katika siku ile ya Idi, ambapo ndiyo malengo na hikma ya kuwekwa zakatul fitri, ili yule maskini asiyekuwa nacho siku ile ya Idi na yeye atononoke, siku ile ya Idi na yeye afaidike, siku ile ya Idi na yeye asikie raha, ajione kwamba ni kiungo katika jamii amekumbukwa. Sasa ikiwa ni michele imekusanyika imerundika nyumbani kwake, ataipika namna gani? Ulamaa wengine wakatoa nafasi ya kwamba pamoja na kuwa na ijtihadi, wamejitahidi na anajitahidi katika Uislamu, akipata ana malipo mara mbili, akikosa ana malipo mara moja kwa kuwa amejitahidi. Sasa wakati ulamaa walipolitizama suala hili wakasema yafaa mtu kutekeleza thamani, yani kutoa pesa badala ya kutoa chakula. Bimaana zakatul fitri hutekelezwa kupatiwa watu sampuli nane, na kinachotolewa ni chakula kinachotumika mji, kinachotumika sana pale mjini. Chakula kinachotumika sana pale mjini ndicho chakula kinachotolewa katika zakatul fitri. Mfano, mwaishi sehemu chakula ambacho kwamba chaliwa sana ni tende, basi zaka zako za fitri itakuwa ni tende. Waishi sehemu chakula kinachotumika sana ni ngano, zaka zako za fitri itakuwa ni ngano. Waishi sehemu chakula kinachotumika sana katika sehemu kama ile ni mchele, zaka zako za fitri itakuwa ni mchele. Nitoe kiasi gani? Wenyewe ulama watuambia ni arba'atu amdad, yani ni vibaba vinne, bimuddi nabii, kwa kibaba kilichokuwa chatolewa na Mtume. Wakati kukizungumzwa lugha kibaba, huwa si rahisi wala si wepesi kuweza kuelewana na kufahamika hilo. Sasa ni kilo ngapi? Watuambia ulama kwamba kibaba kimoja ni mjazo wa vitengele viwili vya mtu wakati na kati. Mtu wakati na kati aweke vitengele vyake viwili, ambaye si mrefu sana wala si mfupi mno, mtu wakati na kati wa wastani aweke vitengele vyake viwili, ajaze chakula ambacho kitatumika mjini. Hii mara moja ni kibaba kimoja. Wakati utakapokuwa umekamilisha mara nne, utakuwa umepata vibaba vinne. Walakin wakati walipokuwa wazungumza masala ya kibaba kimoja, hawakusema robo kilo wala hawakusema nusu kilo, pamoja na kuwa kuna wengine wamesema kwamba robo kilo, wengine wasema nusu kilo, wengine wasema kilo kasrobo. Lakini wale ambao hawakujadili kwamba ni kilo fulani, kwa sababu wakwambia chukua kibaba, ambapo wenyewe kwamba ni mkebe wa kiasi cha mkebe wa robo kilo wa kaboi, ama mkebe wa robo kilo ama wa nusu kilo wa mafuta fulani.
Uchukue ule ujaze chakula kinachotumika katika mji wako. Mji wako wewe watumika mchele, ukajaza mchele katika mkebe kama ule. Mji mwingine chakula kinachotumika ni tende, na yeye akajaza tende katika mkebe mfano wa ule ule. Hizi mbili zikiwekwa katika mizani haziwezi zikatoa natija sawa sawa. Nyingine itakuwa kilo 3, nyingine itakuwa kilo 5, nyingine itakuwa kilo 2, kwa sababu ya tofauti ya kile chakula. Tende na mchele ukijazwa katika mikebe miwili inayofanana wizani, haiwezekani kilo zake zikaanguka sawa sawa. Walakin utakapokuwa umetoa kilo 2.5, huwa huna shaka katika zaka zako za fitri. Haya tumependa kuyatanabahisha na kuyazungumza ili tufahamu ya kuwa saumu zetu tulizozifunga za siku 30, za siku 29, Mwenyezi Mungu alitakabalie, lakini pana na sababu za kutakabaliwa saumu kama hizo. Miongoni mwa sababu ni kutekeleza zakatul fitri kwa wakati wake. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuafikie kwa hayo, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.